Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tutakumbushana kuhusiana na miongoni mwa sunna na taratibu ambazo ametufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hasa pale tunapokuwa tunataka kufanya baadhi ya mambo, na hasa mambo ambayo ndani yake kuna fumbo. Naposema fumbo, yani kwa maana bado hatujabainikiwa kwamba tufanye jambo gani. Inawezekana jambo hilo likawa kuna moja, mawili, matatu. Katika hayo matatu tunataka tufanye mojawapo katika hayo. Kwa hiyo tunapotaka kufanya moja katika hayo ili tuingie katika sawabu, katika usawa, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha miongoni mwa yale ambayo yeye alikuwa akiyafanya. Na jambo hilo, ndugu yangu ambaye unanifuatilia, linaitwa al-istiskhar. Istikhar kama walivyoeleza wanazuoni, kwa maana talabul khiyarati fi shay'i, ni kutaka kukhiarishwa, yani kupewa chaguzi katika kitu fulani, kwamba katika hilo jambo ambalo unalihitajia kulifanya unahitaji Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye akuchagulie katika hilo jambo ambalo unalotaka kulifanya. Na jambo hili au ibada hii tukufu ni ibada ambayo imethibiti katika dini yetu tukufu ya Uislamu, na ndio maana hata wanazuoni wakaizungumzia wakasema hukumu yake ni sunna. Ni sunna kwa sababu alifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kupendeza na usunna wa ibada hii tukufu ni hadithi ambayo imepokewa na Jabir radhiyallahu anhu, anasema: Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim, mpaka mwisho wa hadithi, kwamba haya maneno aliyasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana akitaka kukhiarishwa na kuonyeshwa katika jambo ambalo yeye analitaka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye ujuzi wa jambo hilo, kwamba jambo hilo lina kheri kwake au halina kheri, Allah ndo anayejua. Lakini pia ndugu yangu, tuangalie wakati gani Muislamu anahitaji kufanya ibada hii tukufu ya istikhara. Tunajua kwamba mja mwanadamu katika dunia hii anakutana na mambo mengi sana. Katika mambo hayo yatahayaru minha, anababaika, hajui ni jambo lipi alishike. Kifikia katika hali kama hii, yahtaju allujuu ila khaliqi samawati wal ardhi, mwanadamu huyu anahitaji, na hasa wakati huu anahitaji kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, wa khaliqi nasi, na yeye ndiye kaumba watu wote. Basi anatakiwa arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yasaluhu rafi'an yadaihi, Amuombe hali ya kuwa ni mwenye kunyanyua mikono yake, daiyan mustakhiran biddua, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atake kuonyeshwa na kuchaguliwa katika lile jambo ambalo analolitaka, rajian as-sawab, tena akitarajia kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atamuonyesha na atamfanyia wepesi katika jambo lililokuwa sawa. Kwa hiyo arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mwanadamu anataka kununua kitu fulani, kasharai sayara, mfano anataka kununua gari, aziwaji, anataka kuoa, au yaamalu fi wadhifatin muayyana, au anataka kufanya kazi fulani, au yuridu safar, au anataka kusafiri. Haya yote kabla hajayafanya, basi inapendeza kwa Muislamu, kwa mja, kwanza kabisa muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesema maneno mazuri kabisa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema ma nadima man istakhala al-khaliq, anasema hajapata kujuta mtu yoyote yule ambaye kwanza huwa anataka kumuomba Mola wake katika jambo lolote analotaka kulifanya, anataka Mola wake amuonyeshe katika jambo hilo, jambo hilo lina kheri au halina kheri, amfanyie wepesi katika jambo hilo kabla hajaingia kufanya jambo lolote. Anasema hajawahi kujuta mtu ambaye ana utaratibu kama huu. Lakini akaendelea kusema Ibn Taymiyyah akasema, washawara almakhluqina, pia hajawahi kujuta mtu ambaye kabla ya kufanya jambo lake kwanza kabisa anataka ushauri kwa wengine, kwa wale ambao wana khibra, kwa wale ambao wana ujuzi, wana uzoefu wa mambo hayo, akawataka kwanza ushauri. Hajapata kujuta mtu aina hii. Ina maana kinyume chake, mtu ambaye anakurupuka katika kufanya mambo yake, mtu aina hii anakuja kujuta baadaye. Mtu ambaye hataki ushauri kwa watu wenye khibra, kwa watu ambao wana uzoefu, wana ujuzi juu ya mambo hayo, mtu huyu lazima atakuja kujuta katika jambo hilo analolifanya. Na imethibiti katika kutaka ushauri kwa watu ambao wanaojua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanathibitisha hayo pale Allah aliposema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na huruma ulionayo wewe Muhammad, huruma ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad, wewe umekuwa ni laini sana kwao, na laiti wewe Muhammad ungekuwa na tabia mbaya, tabia yako ingekuwa ni ngumu, basi watu wangekukimbia, hakuna mtu ambaye angekusogelea. Hivyo wasamehe, waombe msamaha, lakini pia uwatake ushauri katika jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake, pamoja na kuwa yeye anapokea wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume kuna baadhi ya mambo mengi, mambo ambayo yanahusiana na mambo ya kidunia, kwa maana yasiyokuwa mambo ya kiibada, Mtume alikuwa akiwataka ushauri maswahaba wake, anawauliza wakati mwingine, mnaonaje katika jambo hili? Jambo hili mnasemaje? Vipi tulifanye vipi? Mtume alikuwa anataka ushauri kwa maswahaba wake. Kwa hiyo maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala yanathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka ushauri kwa maswahaba wake katika yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Hayo ni mafundisho ndugu yangu, na ni maelekezo. Ikiwa kama Mtume alifanya, vipi mimi na wewe tusitake ushauri katika mambo yetu?
ima sisi kwa sisi, au kutaka ushauri pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ibada hii tukufu ya istikhara. Na ibada hii tukufu ya istikhara, namna yake inavyotakiwa kutekelezwa, sifa yake, tunatambua wazi ibada zote na hasa ibada zinazohusiana na swala, ni maarufu kwamba yule mwenye kutekeleza ibada hiyo awe tohara. Ni jambo ambalo halina shaka, ni jambo ambalo linafahamika. Kwa hiyo baada ya kujiandaa kwa tohara, tohara ya mwili, tohara ya mavazi, tohara ya sehemu ya kuswalia, mja huyu anatakiwa kuingia katika ibada tukufu ya swala. Na swala hiyo ataiswali rakaataini, rakaa mbili. Anaiswali mithla baqiyati salati nafila, yani mfano wa swala zingine za sunna. Kama zinavyoswaliwa swala zingine za sunna, basi na yeye ataiswali swala hii katika utaratibu kama huo. Atasoma Suratul Fatiha wama tayassara min alqurani. Baada ya Suratul Fatiha atasoma sura yoyote ile iliyokuwa nyepesi katika Qurani. Kisha baada ya hapo, akishamaliza rakaa mbili atatoa salamu, na akitoa salamu, yarfau yadaihi, atanyanyua mikono yake, wayad'u biduai alwarid, na ataomba kwa dua ambayo iliyokuja, dua iliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na dua hiyo atasema, Allahumma inni astakhiruka biilmika, e Mola, e Mola wangu, hakika mimi nataka ushauri kutokana na ujuzi wako au kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu Allah ndio anayejua kila kitu. Kwa hiyo jambo langu hili nataka Mola wangu wewe unikhiarishe katika kulifanya hili, kwa maana nataka ushauri jambo hili. Wa astaqdiruka biqudratika, na nataka uwezo, kwa maana uwezo wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala uniwezeshe katika jambo hili kwa uwezo wako. Wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba kutokana na fadhila zako zilizokuwa kubwa. Fa innaka taqdiru, hakika wewe unaweza, wala aqdiru, na mimi siwezi. Wa ta'lamu wala a'lam, na hakika wewe unajua na mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ni mjuzi wa mambo yote yaliyofichikana. Allahumma, e Mola, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ikiwa unajua ewe Mola kuwa jambo hili. Sasa anapofika hapa, akifika sehemu hii, yusamihi biainihi, anatakiwa alitaje hilo jambo analoliomba, jambo hilo analolikusudia alitaje. Minziwaji, kama mfano anataka kuoa au safari, au anataka kusafiri, au anataka kununua kitu fulani, au ghairihim, au jambo lingine lolote lile ambalo analitaka, basi akifika sehemu hii alitaje hilo jambo. Yani mfano anataka kuoa, atasema Allahumma, e Mola, in kunta ta'lamu, ikiwa wewe unajua, anna hadha ziwaji, kwamba huku kuoa, atataja huko kuoa, au kusafiri, hadha safar, hii safari, huku kusafiri, atataja ikiwa wewe Mola unajua kwamba kusafiri huku, kuoa huku, khairu li, kuna kheri kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na katika maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa mambo yangu, faqdirhu li, basi Mola nakuomba uniwezeshe katika jambo hilo, wayassirhu li, na nakuomba unifanyie wepesi katika jambo hilo, thumma barik li fihi, kisha nakuomba ulibariki hilo jambo. Ataendelea atasema, wa in kunta ta'lamu, na ikiwa wewe Mola unajua, anna hadha al-amr, kwamba jambo hili sharru li, Jambo hili lina shari kwangu mimi, jambo hili lina ubaya kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na katika maisha yangu, wa aqibati amri, na mwishoni mwa mambo yangu, fasrifuhu anni, basi nakuomba Mola jambo hili uliondoshe kwangu mimi. Wasrifni anhu, na nakuomba Mola uniondoshe mimi katika jambo hilo. Waqdir li alkhaira haithu kana, na uniwezeshe mimi jambo lenye kheri popote litakapokuwepo. Kwa uniondoshe katika jambo hili madamu lina shari kwangu mimi, kisha uniwezeshe kwa jambo ambalo ni la kheri popote litakapokuwepo. Thumma ardhini bihi, kisha Mola wangu nakuomba unifanye niwe mwenye kuridhia katika jambo hilo. Kwa hiyo hii ndiyo dua ambayo atatakiwa kuiomba mja katika ibada yake tukufu hii ya istikhara. Lakini pia ndugu yangu, katika kuomba dua hii tunapenda kukumbushana, wapo wengine ambao hudhania kwamba baada ya kuomba hii dua labda ataonyeshwa kwenye ndoto kwamba lile jambo uliloliomba jambo liko hivi, kwenye ndoto ataonyeshwa, au amekaa basi analiona lile jambo liko mbele yake, analiona, anasema nimeonyeshwa katika istikhara. Hapana, sio hivyo ndugu yangu, sio hivyo. Yeye akishaomba anamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, kama jambo hilo litakuwa lina kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika jambo hilo, atalitekeleza kwa wepesi. Na kama jambo hilo litakuwa na shari, Allah subhanahu wa ta'ala atatia uzito katika jambo hilo. Kila litakapokuwa linapangwa hakuna kinachoendelea, kila akitaka kulifanya hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo huu ndio utaratibu na haya ndiyo matokeo ya ibada hii tukufu ya istikhara. Lakini pia katika ibada hii tukufu tumeona kule kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala alisema washawiruhum, yani kwa maana na uwatake ushauri, kwamba kuna ushauri ambao tunatakiwa tuwatake wale ambao wana khibra, wale ambao wana ujuzi, wana uzoefu katika mambo, tunatakiwa pia tutake ushauri kwao, pamoja na kuwa jambo hilo hilo tunalitaka ushauri kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wakazungumzia katika suala la kutaka ushauri, ushauri kwa wanadamu ambao wana ujuzi juu ya jambo hilo, lakini na kufanya istikhara, kufanya ibada hii ambayo istikhara ndio vile pia kupewa option, ndio kupewa ushauri hivyo hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lipi ambalo linatakiwa kutangulizwa? Kwa maana tutangulize ushauri kwanza kwa wanadamu, ndiyo tufuatie kufanya istikhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au tuanze istikhara kisha baada ya hapo tuje ushauri kwa wanadamu? Wanazuoni wamezungumzia hili na wakatofautiana kidogo, lakini iliyokuwa sahihi ni ile ambayo ameitilia nguvu Ash-Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu katika kitabu cha Riyadhus Salihin, anasema istikhara itangulizwe kwanza. Kwanza itangulizwe istikhara, yani kabla ya ule ushauri, kutaka ushauri kwa wale ambao wana uzoefu juu ya jambo hilo. Na hii ni kwa dalili ambayo tumeitaja kwamba mmoja wenu anapotaka kufanya jambo fulani katika mambo ambayo tuliyotaja, mambo ya kawaida yale. Tunapotaja mambo ya kawaida, isije kaonekana mtu labda anataka kutoa zaka, anataka kutoa zaka alafu anasema ngoja kwanza ni swali istikhara, niombe dua istikhara. Hayo ni mambo ambayo tayari yamekaa kwenye njia. Au mtu anataka kwenda hija, anasema ngoja nifanye istikhara. Haya hayana istikhara. Haya madamu tayari kashaingia katika uwezo, ameingia katika ile istitaa, basi anatakiwa kutekeleza moja kwa moja. Lakini mambo yanayohitaji istikhara ni yale mambo yanayofungamana na kidunia, kama vile kuoa, kununua kitu fulani, au mfano wa haya ambayo tuliyataja. Haya ndio ambayo anatakiwa afanye istikhara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'ataini, atakapotaka mmoja wenu kufanya jambo lake basi aswali rakaa mbili. Thumma idha karraratha thalatha marrati walam yatabayyan laka al-amru fastashir. Ukishaona umeswali mara ya kwanza ukaona bado, rudia mara ya pili swali. Ukaona bado, rudia mara ya tatu swali. Ukiona imefika kama mara tatu hivi au hata ziada mara nne, sasa hebu sasa ingia katika kutaka ushauri. Nenda kwa wale ambao wana khibra, kwa wale ambao wana uzoefu katika mambo hayo, nenda ukatake ushauri katika jambo hilo. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwanza aanze kutekeleza ibada hiyo ya istikhara, kisha baada ya hapo ataenda kuwataka ushauri kwa wale watu ambao wana uzoefu juu ya jambo hilo. Ndugu yangu, haya ni kwa ufupi, kwa kadiri vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kuyahudhurisha na kukukumbusha wewe ndugu yangu Muislamu, ambayo yanafungamana na ibada hii tukufu ya istikhara. Miongoni mwa ibada ambazo zimeachwa ni katika ibada ambazo tumeziacha, na katika kuziacha kwake ibada hizi ndio tunapelekea, yani inapelekea tunajuta katika mambo mengi sana. Mtu anayafanya baadaye anakuja anajuta katika jambo alilolifanya, kwa sababu hukutekeleza ibada hii, hukupita katika mwenendo huu, na tayari tumekwisha elezwa yeyote yule atakayetekeleza ibada hii hawezi kujuta. Lakini kinyume chake, asiyetekeleza ibada hii akakurupuka tu kufanya mambo yake, basi mtu huyu atakuwa ni mwenye kujuta sana kwa yale atakayomtokea katika hayo aliyoyafanya. Mwisho kabisa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kutekeleza yale ambayo ametuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.